بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulillahi alkarim wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Wanafunzi wa kidato cha kwanza hadi cha nne wanaosoma somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari na watazamaji na wanaofuatilia vipindi hivi vya somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari, leo tunaendelea na mfululizo wetu katika mada za fani ya tauhid, fani ya fiqhi kidato cha kwanza. Tumeshakamilisha fani ya tauhid na sasa tunaendelea na mfululizo wa vipindi vya fani ya fiqhi. Leo katika kipindi chetu hiki tutaangazia juu ya nguzo ya pili ya Uislamu ambayo ni kusimamisha swala. Ungana nami Mwalimu Adam Salim Kaoneka tangu mwanzo wa kipindi hadi mwisho wa kipindi. Katika nguzo ya pili ya Uislamu, yaani kwa lugha nyingine kusimamisha swala, tutajifunza mambo yafuatayo katika vipindi kadhaa vijavyo. Jambo la kwanza tutakalojifunza ni juu ya maana ya kusimamisha swala. Jambo la pili tutakaloangazia ni juu ya umuhimu wa kusimamisha swala. Jambo la tatu tutakalotazama ni sharti za swala. Jambo la nne ni nguzo za swala. Jambo la tano ni sunna za swala. Jambo la sita ni namna ya kuleta nguzo na sunna za swala kwa pamoja ili ionekane uswaliji, namna ya kuswali. Na jambo jingine tutakalojifunza la saba ni mambo ambayo yanapelekea kubatilika kwa swala. Lakini jingine tutakalojifunza jambo la nane ni swala za jamaa au swala ya jamaa. Lakini jingine tutakalojifunza ni swala za sunna, na mwisho tutatazama juu ya namna ya kuswali swala ya Ijumaa. Ninaamini tutakapomaliza vipindi hivi tutakuwa tumefaidika kwa kiwango kikubwa katika kufahamu kusimamisha swala. Kuna mambo mawili hapa ya kujifunza kuhusiana na maana ya kusimamisha swala. Jambo la kwanza, kuswali ni nini? Na jambo la pili, kusimamisha swala maana yake ni nini? Haya mambo mawili ni vizuri yajulikane tangu mwanzo, kwa sababu huko mbele kuna tahadhari mbalimbali ambazo Mwenyezi Mungu amezitoa. Kuhusiana na swali la kwanza, yani namna ya kuswali. Kuswali maana yake ni kufanya vitendo vya swala kuanzia na nia na takbira ya kuhirimia swala, yani ya kufungua swala, hadi utakapotoa salamu. Matendo yote na maneno yote yatakayokuwa yanafanyika hapo baina ya nia na takbira ya kuhirimia swala hadi kutoa salamu, huko ndio kunakoitwa kuswali. Kwa hiyo kuswali ni vitendo vya swala kuanzia nia ya takbira ya kuhirimia swala hadi kutoa salamu. Kwa upande mwingine, tunapozungumzia kusimamisha swala, maana yake ni kuswali kwa kufuata barabara mambo makuu matatu. Jambo la kwanza ni masharti ya swala yote uyafuate vizuri. Jambo la pili ni nguzo zote za swala uzitekeleze ipasavyo, na jambo la tatu ni kunyenyekea na kuihudhurisha nafsi katika swala. Ukiyakamilisha haya mambo matatu, hiyo itakuwa ndiyo kusimamisha swala, utakuwa umesimamisha swala. Lakini kuna kinyume chake. Nini maana ya kupuuza swala? Kama ilivyoelezwa katika aya ya 4 na ya 5 sura ya 107, Mwenyezi Mungu anapotoa tahadhari, fawailul lilmusallin, ole wao wale wenye kusali, ole wao wale wenye kusali. Akataja pale sababu katika swala zao hawawi ni wanyenyekevu hao.
na vile vile wanapuuza swala zao. Kwa hiyo kupuuza swala maana yake ndio hiyo kwamba unaswali lakini hukufuata masharti vizuri, hukufuata nguzo za swala vizuri, na pengine hukuwa mnyenyekevu na hukuihudhurisha nafsi katika swala. Na kama hukuihudhurisha nafsi na unaendelea kuendelea na swala, maana yake kuna uwezekano mkubwa kabisa kwamba kufanya hivyo unafanya kwa ajili ya nia, ria. Kwa hiyo kutotekeleza ipasavyo ama masharti ya swala au nguzo za swala au kutokuwa na khushui, yote hayo yanapelekea kwamba wewe hukusimamisha swala. Ukiangalia Mwenyezi Mungu katika sura ya 23 aya ya kwanza hadi ya pili anasema, hakika wamefaulu waumini wale ambao wanajinyenyekea katika swala zao. Na aya nyingine zinatamka hivyo, kwa mfano sura ya 23 aya ya 9, sura ya 70 aya ya 23 na sura ya 19 aya ya 31. Zote hizi zinaonesha juu ya kwamba kusimamisha swala ni zaidi ya kuswali, ni zaidi ya kule matendo baina ya takbira ya kuhirimia swala mpaka kutoa salamu, ni zaidi ya hivyo. Sasa hebu, kwa sababu kusimamisha swala kunaunganisha mambo makuu matatu. Kwanza, masharti ya swala; pili, nguzo za swala; na tatu, juu ya unyenyekevu juu ya swala. Kwa hiyo hebu tutazame juu ya sharti za swala ili tuzifahamu vizuri. Masharti ya swala yako manne, au sharti za swala ni nne. Ya kwanza ni twahara, ya pili ni stara, ya tatu ni kuchunga wakati, ya nne ni kusimama na kuelekea kibla. Kipindi chetu hiki cha leo tutashughulika na twahara tu. Stara, kuchunga wakati, kusimamisha swala itafuata katika vipindi vyetu vijavyo. Hebu tutazame mambo manne yanayohusiana na twahara. Kwanza tutatazama juu ya maana ya twahara. Pili tutatazama juu ya maana ya najisi. Nne tutatazama maana ya hadathi. Tutatazama vile vile aina za najisi, tutatazama vile vile aina za hadathi, na vile vile tutatazama namna ya kujitoharisha. Kwa hiyo najisi ziko za aina tatu. Iko najisi ndogo ambayo ni najisi zote isipokuwa najisi hafifu, ambayo najisi hafifu yenyewe ni haja ndogo ya mtoto mdogo aliye chini ya miaka 2, tena wa kiume. Na najisi kubwa ni aina nyingine ya najisi ambayo ni ya mbwa na nguruwe. Sasa najisi ndogo zimeorodheshwa katika vitabu kadhaa vya fiqhi ya swala. Moja katika vitu hivyo ni damu, pili usaha, mzoga isipokuwa binadamu, samaki na nzige, udenda, matapishi, kiungo cha mnyama kilichokatwa naye yungali hai, punda wa nyumbani, maziwa ya mnyama yaliyoharamishwa kuliwa. Vyote hivyo ni miongoni mwa vitu ambavyo ni najisi. Sasa namna ya kujitoharisha tutaielezea baadaye, lakini hebu tuangalie kwamba hizi najisi, je, tunaweza kujitoharisha kwa kutumia kitu gani? Vifaa vinavyoweza kutumika kujitoharishia baada ya mtu kupatwa najisi au kupatwa na hadathi, anapaswa kujitoharishia kwa kutumia nini? Kuna mambo mawili. Kwanza, katika hali ya kawaida, na pili, katika hali ya dharura. Katika hali ya kawaida, kifaa ambacho kinatumika kujitoharishia ni maji safi, ndiyo peke yake yanayotumika, maji safi. Maji safi hapa tunazungumzia maana yake ni maji ambayo kisheria yanafaa kujitoharishia. Kwa hiyo kwa kuwa tumetaja ni maji safi yanayofaa kujitoharishia, inatupelekea kuangalia aina za maji. Maji ambayo yanafaa kujitoharishia yako ya aina nne. Moja ni maji yanayoitwa maji mutlak, yaani kwa lugha nyingine maji ya asili. Maji yote ambayo yako katika hali yake ya asili yanafaa kujitoharishia, yakiwemo maji ya mvua, maji ya chemchemu, maji ya visima, maji ya mito, maji ya maziwa na maji ya bahari. Kwa sababu yako kwenye asili yake, yote haya yanafaa kujitoharishia: maji ya mvua, maji ya chemchemu, maji ya visima, maji ya mito, maji ya maziwa na maji ya bahari. Hayo ni maji mutlak. Aina ya pili ya maji ambayo yanafaa kujitoharishia yanaitwa maji mengi. Nini maana ya maji mengi katika muktadha huu? Ni maji yaliyokusanywa au yaliyojikusanya pamoja na kufikia kulla mbili au kullatain. Kullatain maana yake ni madebe 12 ambayo ni lita za ujazo 240, au katika mabirika yanayojengwa misikitini na majumbani au madimbi makubwa ya maji yaliyojikusanya wakati wa mvua. Yote haya yanaitwa maji mengi, alimradi ujazo wake uzidi lita 240 au wengine wanasema pipa moja, lakini katika baadhi ya mapipa sasa hivi yanayotengenezwa yako ya lita 200 ambayo hayafiki lita 240. Hapa tunachokazania ni ujazo wa lita 240 ambao ndio kipimo alichoelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam kinachoitwa kullatain au kulla mbili. Sifa ya maji haya ambayo ni maji mengi, kwanza hayaharibiki kwa kuingia najisi au kujitoharishia humo humo. Kwa hiyo hili nalo tunaliweka wazi, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanaona wanaingiza mikono kwenye mabirika misikitini, wengine wanaingiza mikono kwenye chombo kikubwa kabisa. Kwa mujibu wa mafundisho ya Uislamu, maji haya hayaharibiki kwa kujitoharishia humo humo, lakini vile vile hayaharibiki kwa kuingia najisi. Yataharibika pale tu yatakapobadilika asili yake katika rangi au ladha au harufu. Yatakapofanya hivyo, yatakuwa maji hayo ambayo ni maji mengi yatakuwa yameharibika, kwa hiyo yatakuwa hayafai kujitoharishia. Aina ya tatu ya maji ni maji machache. Nini maana ya maji machache? Kisheria tunaposema ni maji machache, maana yake ni maji yaliyokusanywa katika chombo au yaliyojikusanya katika ardhi na ujazo wake ukawa chini ya kulatain au madebe 12 au lita 240 kama tulivyoeleza hapo nyuma. Mfano wa maji ambayo ni maji machache ni maji ambayo yako kwenye mtungi, maji yaliyoko kwenye ndoo, maji yaliyomo kwenye vidimbwi vidogo vidogo wakati wa mvua. Yote hayo yanaitwa maji machache. Sasa maji machache nayo yana sifa zake ili yaweze kufaa au kutofaa kujitoharishia. Kwanza, yatafaa endapo maji hayo hayakuingiwa na najisi japo kidogo. Yakiingiwa na najisi japo kidogo, hayafai kujitoharishia. Pili, maji yawe yametumika katika kujitoharishia humo humo kwa kuondoa najisi au hadathi. Ukifanya hivyo, nao maji hayo yatakuwa hayafai, sifa itakuwa imejiondoka. Au maji hayo yawe yametumika kwa kufulia au kuoshea vyombo humo humo, maji hayo yatakuwa hayafai. Au maji hayo, maji machache, yawe yameingiwa na kitu na kubadilisha asili yake katika rangi au harufu au utamu. Ukichukua maji hayo na kujitoharishia, maji hayo hayafai. Na aina ya nne ya maji yanaitwa maji makombo, maji ambayo ni maji yaliyonywewa na binadamu au mnyama yakabakishwa, isipokuwa mbwa na nguruwe. Kama maji yamenywewa ama na binadamu au na mnyama lakini yakabakishwa, hayo yanaitwa maji makombo na yenyewe yanafaa kujitoharishia. Kwa hiyo yatakuwa yanafaa kujitoharishia kwa kuangalia zile kanuni za wingi, uchache na kadhalika. Kama yako ni mengi, yamefika zaidi ya kula mbili au ni machache, kanuni zile ndizo ambazo zitatumika. Tumeangalia katika hali ya kawaida unatumia maji safi ambayo tumeyataja sifa zake, lakini katika hali ya dharura tunatumia udongo safi ambao una sifa zake nao. Udongo safi huo uwe umeepukana na najisi. Udongo safi huo uwe umebakia katika asili yake, usichanganyike na kitu kama vile unga, majivu, mavumbi ya mkaa au vumbi la mbao, kwa lugha nyingine sawdust, yasiwe hivyo. Lakini vile vile kwa asili udongo wote katika ardhi ni safi na unafaa itakapodhihirika kwamba Haukuingiwa na najisi au kuchanganyika na kitu chochote ambacho kinauondoa katika asili yake. Hivyo ndio vifaa ambavyo vinatumika kujitoharishia. Kwanza ni maji safi katika hali ambayo sio ya dharura, lakini nyingine maji ni udongo safi ambao ni katika hali ya dharura. Huko mbele tutaeleza ni dharura zipi ambazo zinapelekea utumie udongo na badala ya maji. Hadi kipindi kijacho tutakachoangalia namna ya kujitoharisha kutokana na najisi. Niwatakieni ufuatiliaji mwema wa vipindi vyetu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.